Bwana Yusufu, nataka tuanzie hapa. Thank you zimeanza kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi mnyama ameachana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa upande wako thank you umeichukuliaje?
Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na nyakati nzuri alivyojiunga na klabu ya Simba, na ndio maana katika viungo ambao wamepita Simba kwa hivi karibuni kwenye ile eneo, kwa maana wanaotokea nje ya Tanzania ama kwa wachezaji wageni, ni Fabrice Ngoma pekee ambaye amepata nafasi ya kucheza kwa makocha tofauti tofauti ambao amepita. Lakini mbali na kupata nafasi ya kucheza pia ameonyesha nini ambacho alikuwa nacho na alileta utofauti kwenye nyakati tofauti tofauti. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia ana uwezo wa kuamua mechi, sio tu kwa maana anaweza kuwa anazuia mashambulizi ama anaweza kuifanya timu ikawa kwenye nyakati nzuri muda wote. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahakikisha namna gani ambavyo Simba inaweza ikawa inapata pointi tatu muhimu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa na nyakati nzuri sana kwenye namna ya kuunganisha ile akili yake ya kiuchezaji na wachezaji ambao walikuwa wanamzunguka. So age yake inawezekana Simba ameona si mchezaji ambaye wanamhitaji kulingana pia na mahitaji ya Fadlu Davids, na ndio maana wamefikia hatua ya kuachana naye. Lakini pia sioni kama ni mchezaji ambaye alikuwa ni mbaya sana kiasi hicho cha Simba kuweza kumwacha nyakati ambazo bado anajenga timu. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba kwa maana inawezekana tulimpenda zaidi, lakini Simba wameona kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anakihitaji kwenye eneo la katikati na akaweza kuachana naye. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunachokifanya kwa hivi sasa, ama sisi tukiwa kama watazamaji, tunachopaswa kupokea ni kile ambacho mwalimu anatupa. Yaani kwa maana sisi ni wadau wa mpira, si ndio? Viongozi wa Simba ama mamlaka inayosimamia taasisi fulani, kwa mfano kama TFF ama Young Africans Simba, sisi ni kama wanafunzi, tunasubiri kutoka kwao nini ambacho anatulisha sisi kama wanafunzi. So wameona kwamba Fabrice Ngoma hatoshi kulingana na mahitaji ya timu, lakini pia kulingana na namna ambavyo wanahitaji timu yao iwe. Sasa tunaangalia hiki ambacho Fabrice Ngoma alikuwa anakitoa, japokuwa sisi tunaona ni kizuri, namna gani ambavyo anakwenda kupata huyo mchezaji mwenye huo uwezo wa kuja kutoa kitu cha ziada kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa anakitoa, ama akapata mchezaji anayekwenda kuleta utofauti mkubwa kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa anakitoa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini inawezekana nyakati ambazo zimefikia hivi sasa Simba wameona ni kwamba ni mchezaji ambaye astahili kuendelea kubaki Simba, lakini binafsi kwa namna ambavyo nilikuwa namtazama, of course nilikuwa natamani kuendelea kumuona akiwa na msimu mwingine ndani ya klabu ya Simba, lakini ujue pia hao ni wachezaji wa kigeni, kuna gharama kubwa sana ambayo inahitajika kuweza kuwabakisha, lakini pia katika ile idadi ama limit ambayo tumewekewa na TFF ya kusajili wachezaji 12, wakati mwingine pia inavigharimu hivi vilabu. Kwa inawezekana Simba alikuwa anatamani kuendelea na Fabrice Ngoma, lakini kulingana na mahitaji ya mwalimu na aina ya wachezaji ambao wanawatamani kuwapata ama wameshaanza kufanya nao mazungumzo, wanaona kwamba ni vigumu kuendelea kubaki naye. Lakini pia ukumbuke sasa hivi tunapokea kwamba Fabrice Ngoma ameondoka ndani ya Simba. Mchezaji atakayekuja ndiye atakayekuja kuthibitisha kwamba Fabrice Ngoma alikuwa si kitu mbele ya Simba, kwa maana alikuwa si kitu ndani ya mfumo wa Simba. Kama atafanya vizuri tutampongeza, tutaona Simba walifanya maamuzi sahihi ya kuachana na Fabrice Ngoma na kuleta mchezaji ambaye amekuja kuleta kitu kipi ambacho Fabrice Ngoma alishindwa kukitoa. Lakini kama atafanya vibaya, tutarudi pia kwa uongozi kuuliza nini ambacho mliona kipatikani kwa Fabrice Ngoma na mkaona kinapatikana kwa mchezaji ambaye mmemleta na ameshindwa kutoa kile ambacho mlikuwa warao mnakipata kwa asilimia chache kutoka kwa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo lazima pia Simba akumbuke haya ni maswali ambayo wataulizwa endapo replacement ambayo wanaamini inakuja kuwa mbadala sahihi wa Fabrice Ngoma itashindwa kutoa hicho kitu ambacho wengi wanakitegemea. Kwa mfano hii leo wanakuja kwenye eneo la katikati pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ni moja kati ya eneo ambalo ni linatajwa sana kabla ya kumpata Kagoma amepita wachezaji wengi sana, sio? Walikuwepo wachezaji kama kina Gelson Fraga, ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nimeamini walikuwa nyakati nzuri sana. Lakini Jonas Mkude kwenye ubora wake, James Kotei. Wamepita viungo wengi sana, wameshindwa kutoa iko kitu ambacho Simba alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo ilifika nyakati ambapo tulikuwa tunaona tunarudi pia kuwauliza uongozi wa Simba kwa maana ya wale wachezaji ambao walikuwa wanakuja kama kina Sawadogo, wamekuja wachezaji wengine kina Babaka Alisali, si ndio? Kwa hiyo kama ambavyo Fabrice Ngoma leo anaondoka na kuachana na Simba, tutakuja kuwauliza Simba endapo Mchezaji atakayekuja atashindwa kutoa kile ambacho wengi wanakitarajia ama kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa anakitoa. Kwa hiyo ni nyakati ambazo kwenye football zipo. Zipo nyakati ambazo mchezaji atakuja kwenye timu mtamuimba, lakini pia ziko nyakati ambazo ataondoka. Kama Simba atafanikiwa kupata mchezaji mzuri tuwapongeze, kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kuachana na mchezaji ambaye yuko kwenye kiwango kizuri na akaenda kuleta mbadala anayekuja kutoa kitu cha ziada zaidi. Mfano mzuri, Young Africans wameachana na Fiston Kalala Mayele, of course wamestruggle kwa kipindi kadhaa, lakini tazama ameondoka Stefana Zikie, bado kwenye eneo la kiungo la Young Africans bado inatengeneza nafasi, sio? Ilikuwa na mabeki wazuri sana kama kina mabeki wengi ambao wamepita klabu ya Young Africans, lakini hivi sasa hapo kina Dickson Job hatuulizi why. Kwa hiyo ili tusirudi kuwauliza Simba kwa nini mlimuondosha Fabrice Ngoma, inabidi anayekuja atoe kile ambacho Fabrice Ngoma alikuwa anakitoa ama atoe kwa ziada kulingana na uwezo ambao yuko nao.
Fabrice Luamba Ngoma amecheza vilabu vikubwa barani Afrika.
Of course.
Yule aliyekuwa anacheza nje na huyu wa sasa ambaye anaondoka ndani ya klabu ya Simba, tunaweza kusema uwezo wake umepungua, performance yake imepungua uwanjani.
Yeah, of course kwa hivi sasa Fabrice Ngoma hata atakapoenda anachezea experience, yani ule uzoefu, lakini pia ukubwa ambao yuko nao. Lakini ukimlinganisha Fabrice Ngoma ambaye umemuona Simba kwa misimu miwili, si yule Fabrice Ngoma ambaye anatoka AS Vita, ambaye amefika hatua kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuke pia na kombe la michuano ya kimataifa amefika robo finali mara kadhaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari amesha settle standard kwenye nyakati ambazo alikuwa anacheza mpira ama kwenye nyakati za ubora wake ameshafanya vitu ambavyo tuliviona. Kwa hiyo Fabrice Ngoma ambaye anatoka AS Vita ama ambaye anatoka Simba kuja, kwa maana anatoka huko ambako alitoka kuja Simba. Yes, mara ya mwisho ametoka Al Hilal Omdurman, si kuja Simba. Si Fabrice Ngoma yule ambaye alikuwa AS Vita, si Fabrice Ngoma yule ambaye unamkuta kwenye eji yake ya miaka 20, 23 na kuendelea, si huyu wa sasa. Kwa hiyo hivi sasa anachezea uzoefu kulingana pia na umri wake unazidi kwenda. Kwa hiyo kwa hivi sasa mchezaji kama huyo maana yake unahitaji kumpatia mbadala. Yaani kama unamhitaji kwenye timu yako, basi uhakikishe una mbadala ambaye kwenye nyakati ambazo unaona yule ambaye anaanza kwenye kikosi chako cha kwanza ameshindwa kufanya hicho kitu, ndo unamwamsha, kama ambavyo ilikuwa kwa John Raphael Bocco. Kwa nyakati alikuwa anapewa dakika chache kwenye zile dakika 90. Kwa hiyo ili uendelee kubaki na Fabrice Ngoma, lazima uwe na mbadala sahihi ambaye atakuwa anampa challenge Fabrice Ngoma. Sasa kumbuke huyu ni mchezaji wa kigeni, kwa hiyo inawezekana ndio changamoto ambayo umeona Simba ifika hatua ya kufanya makubaliano, lakini pia inawezekana mazingira mengine ya kimikataba. Unajua mchezaji wakati mwingine anapojikuta ni muhimu sana kwenye kikosi. Yaani umuhimu unakuja pia kulingana na upatikanaji wake ndani ya uwanja. Inawezekana Fabrice Ngoma ameona katika viungo ambao amesajiliwa Simba msimu huu, yeye ndo amecheza sana, kwa sababu pia kuna nyakati ambazo Kagoma aliumia, Okejepha hajawa chaguo la kwanza kwa Fadlu Davids, Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo yeye ndo kama alikuwa first choice na wengine wakawa second choice. Kwa hiyo inawezekana kwa taswira ambayo ameiona akaona sasa kulingana na hiki ambacho nimekitoa kwenye msimu huu lazima turudi kwenye mkataba kuweza kuboreshewa mkataba wake, kwa maana maslahi mapana ya mkataba wake, kama ni pesa ongezewe. Sasa inawezekana aina ya pesa ambayo alikuwa anaitaka ama kiasi cha pesa ambacho alikuwa anakitaka Simba ameona hawezi kufikia. Kwa hiyo ziko njia nyingi sana ama changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kumfanya mchezaji kuondoka kwenye timu, kwa maana mchezaji muhimu kuachana na timu ambayo alikuwa anaitumikia.
Yusufu, tukiangalia Simba wanaendelea kutoa thank you, lakini pia Aishi Manula ameondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Lakini pia kuna mchezaji Kelvin Kijili naye ameondoka ndani ya klabu ya Simba.
Exactly.
Omari Omari naye amekwenda Mashujaa. Tukiangalia hawa wachezaji ambao wametoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaona athari msimu unaofuata au walikuwa sahihi kuachana nao?
Yeah, kuna baadhi ya wachezaji of course ni sahihi, lakini wengine sifikiri kama ulikuwa ni nyakati sahihi za kuachana nao. Mfano mchezaji kama Kelvin Kijili anatoka Singida Black Star, alikuwa nyakati nzuri sana, mmoja kati ya wachezaji ambao pia walionyesha utofauti mkubwa katika wale wazawa ni Kelvin Kijili. Sasa amekuja kwenye klabu ya Simba ambayo tayari anakutana na Shomari Kapombe ambaye ana miaka, yani sio tu miezi au miaka, ana miaka mingi ambayo amethibitisha huo ubora ndani ya Simba lakini pia na nje ya Simba. Muge Shomari Kapombe pia amewahi kupita Azam FC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ni mkubwa. Ili kuhakikisha unaipata nafasi yake ya kwanza, kwanza unahitaji kukubaliana na ubora wake, kama ambacho kilitokea kwa Israel Patrick Mwenda.
Alichokifanya Mwenda, alikubali ama aliheshimu kile ambacho Shomari Kapombe anacho. Akarudi uwanja wa mazoezi kuweza sasa kujifunza kutoka kwa Shomari Kapombe, lakini pia kuja kuboost kwenye kile alichonacho. Ndio maana zilifika nyakati Shomari Kapombe akawa ni second choice mbele ya Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo kijana kama Kelvin Kijili alikuwa anahitaji muda mbele ya Shomari Kapombe, lakini watazama Simba wameshindwa kumpa muda. Moja kati ya wachezaji pia ambao mimi binafsi wamenifikirisha sana Simba kuachana naye ni Valentine Nouma.
Valentino Noma. Kwa nini?
Yes, kwa sababu tayari ameshaaga, si ndio? Ameaga kwenye mitandao yake. Kwa nini nasema amenifanya mbaki na maswali mengi? Kwanza, katika wachezaji wengi ambao wamepita kwenye ile eneo la namba 3, ni wachezaji wachache sana ambao wamefanikiwa kumfanya Mohamed Hussein asimalize dakika 90. Ni wachezaji wachache ambao wamemfanya kwa maana Mohamed Hussein kuanzia benchi. Lakini Kelvin, kwa maana Valentino Nouma kwa muda ambao amekuja kwenye klabu ya Simba na kile ambacho amekionyesha, of course kwangu mimi alikuwa anastahili kuendelea kupewa muda. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unatazama idi yake, lakini ukuja sasa kwenye sifa ambazo alikuwa nazo ni sifa ambazo zinamtofautisha na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kwenye namna ya kiuchezaji ni bora sana wakati ambao timu ina mpira ama timu ambayo inakwenda kushambulia, hata kuofa cross ambazo zina macho, kwa maana zinafika kwenye walengwa kwa wakati. Lakini pale ambapo timu inapaswa sasa kuzuia pressure ya mpinzani, pale ndo unaona udhaifu wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sasa katika eneo ambalo Simba msimu huu alipatia ni kwamba walikuwa na mabeki wawili ambao wote wana sifa mbili tofauti. Valentine Nouma ni mzuri sana kwenye kuzuia kuliko kushambulia. Sasa kwangu mimi nilikuwa naona faida ya Fadlu Davids kwanza ni kusoma mpinzani. Aina mpinzani ambaye ninacheza naye hata nipa changamoto kubwa sana kwenye eneo la kuzuia. So sasa hivi pekee ambaye ananifaa kwenye mechi husika ni Mohamed Hussein. Unaenda naye. Unaangalia kwenye mechi ambayo sasa nahitaji kuwa na consistency ya kwenda kushambulia, kwa maana kuwa na wasema uwiano ama seme balance. Kitumia balance itakuwa neno zuri sana. Kuwa na balance ya kwenda kushambulia na kuzuia. Kwenye mechi kama hiyo unamhitaji kijana kama Valentine Nouma, kwa sababu ni mzuri sana kwenye kusoma movement za washambuliaji wa timu pinzani, ni mzuri sana kwenye kuunganisha uwezo wake wa kifikra na wachezaji wenzake ndani ya uwanja. Lakini tunarudi pale pale, Simba ameshindwa kuona namna gani ya kumbakisha. Tunarudi pale pale tunaangalia inawezekana ni sababu ya kimikataba ama inawezekana wana mchezaji ambaye amempata ni bora zaidi ya huyu Valentine Nouma. Lakini sasa hapo hapo tunarudi kwamba tayari kuna mchezaji ambaye amesha kuonyesha asilimia chache ya kila alichonacho, alafu nakwenda kumleta mchezaji ambaye hajawahi kucheza kwenye timu yako, hata kama ni bora kiasi gani, lakini huko utofauti. Yaani hivi sasa kwa mfano pale Young Africans mchezaji mwenye nyakati nzuri sana ni nani? Kama Clement Mzize ama Pacome Podo Zouzoua. Si yule unamuona ni bora. Pacome yule unaweza ukamhamisha kutoka Young Africans ukampeleka Simba na bado asifue dafu mbele ya Jean Charles Ahoua, kulingana na sifa za wachezaji ambao watakuwa wanamzunguka, lakini pia kulingana na mindset yake kichwani, nini ambacho anakifikiria akiwa uwanjani ama nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji unaweza ukamwona ni bora pia kulingana na wachezaji ambao wanamzunguka kwenye timu husika. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa namtazama Valentine Nouma ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji kupewa muda kuelekea kwenye msimu ujao kuona nini ambacho anaweza akaja nacho cha ziada msimu huu kulingana na challenge ambayo amepewa na Mohamed Hussein kwenye msimu ambao umepita. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi niliamini Simba kwenye scout yao walifanya vizuri kumleta mchezaji kama Valentine Nouma, lakini kwa maamuzi ambayo ameyafanya tunabaki kuangalia atakayekuja nini ambacho atakiofa.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na Mavambo? Nimesikia kuna watu wanazungumzia kwamba akipewa thank you Simba watakuwa wamekosea katika hili. Kwa upande wako, Mavambo alikuja, Debre Mavambo alikuja, alikuwa na waka kweli kweli, mwishoni ameonekana kuwa si yule ambaye watu walimtegemea.
Yeah.
Simba ikiwa wakimpa thank you, vipi watakuwa wamefanya maamuzi yaliyo sahihi?
Ndo tunarudi pale pale. Kwangu mimi kwa kikosi cha Simba cha msimu huu sikuwa naona kama wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana. Mimi nilizungumza awali, Simba anahitaji wachezaji wasiozidi Watano. Yaani wasiopungua watano ama yani amekosa sana wachezaji wanne wa bei ghali. Yaani hizi ndio ilikuwa nyakati za Simba kuvunja benki kuliko kwanza kuvunja mikataba na wachezaji. Ilikuwa ni bora kwenda kuchukua wachezaji wachache lakini wenye quality ya hali ya juu. Kwa sababu hivi sasa ukihitaji kumwachana mchezaji kama Leonel Ateba unavunja mkataba. Kwa sababu Ateba ameingia dirisha dogo, si ndio? Unataka kuachana na mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo tunamzungumzia. Alisaini mikataba miwili kwenye klabu ya Simba miaka miwili, si ndio? Kwa hiyo inabidi uvunje mkataba, na unavovunja mkataba unamlipa. Sasa kuliko kumlipa, why usimpe muda na kwenda kusajili wachezaji watano wenye bei ghali? Nenda mchukue Pacome ama Fei Toto, achukua mchezaji mwingine kama kwani haiwezekani kaka? Mchukue mchezaji kama Pacome, Fei Toto.
Wakamchukue kama au wamchukue Pacome?
Wamchukue kama inawezekana. Yaani ndo ninachokimaanisha, kama si mmeshindwa, mmeona sasa ni bora tunaboresha kikosi. Kwa sababu Simba hivi sasa wanatakiwa kuboresha kikosi, sio kutengeneza timu. Sasa wanachokifanya sasa hivi Simba ni kutengeneza timu. Wanarudi kule kule walikotoka. Wakati kwa maono yangu nilikuwa naona Simba msimu huu anapaswa kuboresha kile ambacho anacho kuelekea msimu ujao. Yaani makosa ama madhaifu ambayo ameona msimu huu alipaswa kwenda kuyaboresha tu. Naingia sokoni, achukua Fei Toto, lipa pesa kweli kweli. Afu kumbuke Jairuti huko pale.
Jeruti yuko pale.
Ehe.
Mo Dewji yuko pale.
Modeji yuko pale. Ndio namchukua mchezaji kama Claudi Mugisha kutoka Al Hilal ya Omdurman. Unamchukua hata huyu Musa Conte wa CS Sfaxien. Afu unapata mshambuliaji katili kuliko washambuliaji wote. Chukua hata Mabururu. Ni wachezaji wangapi hadi hapo?
Wanne.
Wanne tayari. Unaongezea mmoja center back. Basi Simba alikuwa anamaliza.
Tukirudi.